Haijawahi kutokea, haijawahi tokea. Baba la baba, hivi tunaelewana? Ni baba la mababa, baba yao. Huyu ni SMG Kifaru cha Yesu, Katapila, Jenerali wa Yesu Kristo, Chief Mwantembe. Na huu ni mwaka wa kasi mpya, hari mpya, kuelekea viwango vya juu zaidi kama tai. Hii ni kauli ya mzee wa upako ya mwaka huu. Watashindana lakini hawatoshinda. Mzee wa upako anakukaribisha Jumapili hii ya tarehe 30. Ni ibada kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi. Kumbuka, kukutana na watu ambao sio sahihi, wengi wameambulia maumivu. Mzee wa upako atakukutanisha na watu sahihi. Wewe mfanyabiashara ambaye kutwa nzima unaambulia mteja mmoja, lipo tumaini jipya. Njoo Jumapili hii kwa mzee wa upako, atakukutanisha na wateja sahihi, na wateja watamiminika kama mvua. Hata wewe mfanyakazi ambaye hujapandishwa cheo miaka na miaka, njoo kwa mzee wa upako. Ewe baba wa familia ambaye uchumi wako umeyumba mpaka unawaza kuikimbia familia, njoo kwa mzee wa upako Jumapili hii. Kupitia maombi yake utainuliwa kiuchumi. Una nyumba haiuziki au kiwanja hakiuziki miaka nenda miaka rudi, njoo kwa mzee wa upako. Kupitia maombi yake utapata mteja sahihi. Mzee wa upako mkongwe zaidi ya miaka 38, ni umri wa mtu mzima. Yeye ni muasisi wa huduma za maombezi na upako, mzee wa upako. Na ukisikia neno upako ni sawa na umemtaja mzee wa upako. Na kupitia mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani. Hakika huyu ni baba yao. Haya, usipange kukosa Jumapili hii ya mwisho wa mwezi tarehe 30. Maliza mwezi wa kwanza kwa kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Jinsi ya kufika ibadani kwa mzee wa upako ni gari moja tu. Unayetoka Tabata ni gari moja tu. Panda gari ya kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Unayetoka Kinyerezi ni gari moja tu. Panda gari la kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Na kutoka Mbezi Kibamba, Mbezi Malamba Mawili, Mbezi Louis, Mbezi Kimara ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Wewe wa Temeke ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, Gongo la Mboto, Vingunguti ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Na semaje? Ni gari moja tu. Baada ya kushuka hapo Ubungo Riverside, utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba bure kabisa mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Hautochangishwa nauli. Usipange kukosa ibada hii kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwa mzee wa upako. Na huu ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hari mpya, kasi mpya kama tai. Jumapili hii ya tarehe 30 kitaeleweka.
Watazamaji wa kipindi cha Tutashinda mnaotazama kupitia mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, YouTube na TV hii ya Channel 10, Channel 10 na redio ya Dar es Salaam City FM, na mnao tusikiliza kwa redio ya City FM. Ndio ni wasalimu tunaelekea kilele sasa cha mwezi wa kwanza huu ambao tumeuanza siku 30 zilizopita. Leo Jumamosi ya tarehe 29. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, Chifu Mwantembe, Chifu Mwasanduwe. Ndio nimekuwa kwenu hapa katika TV hii sasa imetimu miaka 17. Niko hapa kwa miaka 17, nimekuwa nikiwahubiri, nikiwafundisha, nikiwaelekeza. Paulo anasema kitabu cha Matendo ya Mitume 20:22, anasema nimekaa kwenu kwa miaka 3 nikiwaonya na kuwafundisha, sikujiepusha kuwahubiri yaliyo kweli, na nilipata tabu nyingi Kutokana na hila za Wayahudi. Na sasa naondoka na kwenda Yerusalemu, napanda kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisijue mambo ambayo yatanikuta huko. Lakini mji kwa mji Roho Mtakatifu ananishuhudia, vifungo na ziki vyaningoja. Na wote ambao mmeniona sura yangu leo, Paulo mtume anasema kitabu cha Matendo ya Mitume, hamtaniona tena. Lakini kumbukeni, miaka 3 nimekuwa nikiwaonya tena kwa machozi na kuwafundisha nyumba kwa nyumba. Maana nikiondoka tu mbwa mwitu wabaya watakuja na kularua kundi. Na kwa watu miongoni mwenu baadhi yenu watainuka wanene wanene mapotofu. Kwa hiyo na mimi mzee Upako nasema nimekuwa hapa sasa miaka 17. Sio miezi 17, miaka 17 toka 2005 tulipoanza, 2006, 2007, 2010, 15, mbili zote hizo miaka 7, 17 nimekuwa nikiwafundisha na kuwaombea na kuwaelekeza mengi, lakini mengi ni kumpenda Mungu, kuishi maisha ya upendo, maisha ya umoja, kumcha Mungu, kwenda kanisa na kumtegemea Mungu. Msizielekee nguvu za giza tena, lakini mwelekee Mungu. Kila mmoja kwa imani yake, asiache kuomba, asiache kusali, awapende watu, yani watu wapende watu, lazima waheshimu, kwa maana waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa mzee Upako ndio kipindi cha mwisho ni bado nipo. Bado nipo. Bado tupo mpaka tajua. Ndio. Sasa kwa sababu tarehe 3 mwezi wa pili itakuwa siku ya Alhamisi wiki ijayo, tutakuwa na siku 4 maalum kwa ajili ya maombi. Tutaanza maombi siku ya Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 3. Maombi maalum ambayo utafanya kuanzia Alhamisi saa 10 jioni. Maombi maalum Ijumaa saa 10 jioni na kuendelea. Maombi maalum tutafanya Jumamosi jioni na tutafanya Jumapili jioni. Jumapili ijayo maombi yetu hayatakuwa asubuhi, itakuwa na ibada ya maombi maalum kuanzia saa 9 alasiri, ambayo itakuwa Jumapili tarehe 3, 4, 5, tarehe 6. Na miongoni mwa mambo ambayo tutayaomba ni kuombea baraka na neema mwaka huu 2022. Huu ni mwaka ambao tumeubatiza, tumeupa jina, unaitwa ni mwaka wa tai. Mwaka wa hali mpya, kasi mpya, kuelekea viwango vya juu kama tai. Ni mwaka wa kasi mpya, hali mpya, kuelekea viwango vya juu kama tai. Maana sio kasi ya mwaka 2021, tunaanza na kasi mpya. Hatuanzi tukiwa na hali ya 21, tunaanza na hali mpya. Tutahakikisha tunamgaragaza shetani na malaika zake. Ndio, nilikuwa nawaambia juzi watoto wangu na wajukuu kwamba mimi nimewahi kutokewa na majini miaka 29 iliyopita. No, miaka 39 iliyopita. Kwa mara ya kwanza kutana na majini, majini kabisa. Sababu kuna majini, yako majini ya Kiarabu, yako majini ya Kiafrika. Majini ni aina ya mashetani au aina ya mapepo.
Yako majini ya kizungu, sio majini ambayo wanayo Wahindi ndio ambao tunao sisi Waswahili wa Iringa kule. Lakini yote ni majini, ila na wao wana makabila kama sisi. Ndio sababu majini yanadili na utamaduni, ndani ya utamaduni, ndani ya mila, ndani ya mitazamo, na yenyewe yanakaa mle mle, ndio yanapenyeza zile roho zao kuwafikia binadamu katika hali ya kuwasaidia au kuwazuru. Lakini wakati wote msaada wa shetani una majuto mwisho. Maana majini yanaweza kusaidia kupata mali, ndio yanaweza kusaidia kuwalipia kisasi wanaokuchukia au ambao wewe huwataki. Majini yanaweza kusaidia kuwazuru, ndio. Yana kazi nyingi, yanafanya kazi kwa 90% kama binadamu, lakini majini yao yana uwezo kuliko binadamu, sababu majini yenyewe ni roho. Ndio, ni roho. Majini ni sehemu ya vitengo vya shetani. Shetani ana vitengo vyake. Kwa mfano, maandiko yanasema tunashindana juu ya falme na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Kwa katika ulimwengu wa shetani, katika ulimwengu wa roho wa mashetani, majini na mapepo na uchawi, kuna wakuu wa giza. Giza, hakuna asiyejua giza, ni lugha tu imetafsiriwa, lakini kuna giza. Ukiacha hili la wanadamu, liko giza ambao maandiko yanasema linaweza kumvaa mtu hata kupofusha fikra zake ili asikutane na Mungu katika maisha yake. Kuna wakuu wa giza kabisa ambao wanawapiga watu upofu. Unashangaa ulianza vizuri na mume wako, lakini ghafla kila mume wako akiutazama anaona kitu kingine, hamuoni yule mwanamke aliyekuwa naye miaka 7, 8, 10 iliyopita. Au mwanaume, mke wako hakuoni tena kama alivyokuwa anakuona miaka 3, 4, 5, 6 iliyopita, kwa sababu ya wakuu wa giza. Watu wengi wanasema, wahubiri wengi wanasema hakuna haja mzee wa upako, wewe unasema wewe za nguvu za majini si mashetani. Hatuna haja kujua habari za shetani, tuna haja kujua habari za Mungu. Nasema bwana mdogo, wewe ni mjinga. Huwezi kumshinda adui yako kama hujui silaha zake. Wewe unaongea ujinga. Ulizo wapiganaji. Ili kumshinda adui lazima ujue mbinu zake. Lazima ujue, na zaidi ya kujua mbinu zake. Huwezi kumshinda adui kama hujui kesho yake. Lazima ujue adui kesho yake itakuwaje, kesho anaiwazaje, ndivyo unaweza kumshinda. Huwezi kuingia katika ulimwengu wa vita ukiwa mbumbumbu na ukazani utashinda hata kidogo. Kwa hiyo lazima ujifunze. Maana Biblia inafundisha, inaeleza kuhusu uchawi. Ndio. Inaeleza kuhusu ushirikiano wa Mungu na shetani. Tena shetani na Mungu wao wanakaa vikao pamoja. Ukisoma kitabu cha Wafalme, Mungu alitamani kumdanganya mfalme wa Israeli. Akasema nimtume nani aende kumdanganya mfalme wa Israeli? Akatokea shetani, pepo, jini, uchawi, kuzimu, akasema Mungu nitume mimi niende nikadanganye yule mfalme. Ndio. Ndio. Na kitabu cha Ufunuo kinasema joka wa zamani anatapika roho ziende duniani kuwadanganya hao wakao katika uso wa dunia. Kwa hiyo unayesema huna haja kujua nguvu za shetani, huna haja kumjua Yesu, wewe unajua kwa nini unaongea hivyo? Unaongea una sababu zako ambazo unajua mwenyewe. Unadhani pengine kwa sababu mzee upako anajua sana elimu ya majini na mapepo, basi atapata waumini wengi wenye shida watamwadamia. Sasa kwa sababu wewe huna elimu hiyo, unabidi uikandie ili waumini wako wasiyumbe. Lakini hiyo sio jibu sahihi. Ukishakuwa askari lazima ujue mbinu za adui. Sasa majini yale yako ya aina hiyo, na majini yanavyotumika Afrika sivyo yanavyotumika nchi za Asia, za India na Urusi, tofauti kabisa, au na Marekani tofauti kabisa. Lakini wao ni majini, na majini ndio miongoni mwa viumbe vya kishetani ambao viko karibu sana na binadamu, sababu kuna majini ambayo mengine yanafugwa na watu, ndio, na kuna majini ambayo yanakaa tu maeneo yao.
Wengine makaburini au maeneo yao, na mengine anaweza kuamua tu na mambo mengine kama hayo. Sasa mimi nilikuwa nawaambia, ujue huwezi kuambia uongo watoto wako uliozaa mwenyewe. Sasa inasaidia nini? Au wajukuu zako. Nilikuwa naambia wajukuu zangu ambapo nilikutana na majini miaka 39 iliyopita. 39 iliyopita. Maana yake miaka 82, 81, 83. Mara tatu. Sio kwamba majini yalinitokea. Na yenyewe alishangaa kwani nimeyaona. Niliyaona mara tatu kwa nyakati tofauti. Kitanzini, pale Iringa mjini nimekutana na jini. Barabara mbili nimekutana majini, na sehemu unakwenda kule shule ya Mbetogwa. Na yote nilikutana naye majira hayo hayo, majira ya saa 2 kasorobo. Wale watu wa zamani wanakumbuka saa 2 kasorobo, RTD walikuwa na wimbo moja wa michezo, kipindi cha michezo. Kinaimba ti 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 michezo. Kikisha michezo inakuja taarifa habari. Ndio unasikia zile ngoma za Mzee Morris. Sasa majira hayo ndio nilikutana na hawa jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo au vipaji ambao Mungu alinipa. Kwa niliyaona. Na wao majini walishangaa kwani ninawaona. Walishangaa kwa kweli majini, kwani nimepata uwezo wapi kuyaona? Sababu wao huwezi kuwaona isipokuwa kwa ridhaa yao wenyewe majini. Lakini niliyaona majini miaka 39 iliyopita. Yaani miaka 81, 82, miaka hiyo. Kule kwetu Iringa. Na miaka kama 17 iliyopita kuna wanyama ambao asao nisiwaseme hapa, nitasema wakati mwingine. Lakini pia miaka 17, 18 iliyopita, zamani nilikuwa kule kwetu nasikia habari ya kiumbe moja ni kama nyoka, Wanyakyusa wanamuita Nyafwiria. Wanasema mwaka 47 alihama kutoka mlima Rungwe, wenyewe hawakujua ameenda wapi. Ni nyoka mkubwa sana, anazidi mkubwa, nadhani anazidi ile stadium ya Mkapa kwa ukubwa, unene wake, na ukimtazama huwezi kuona mwisho wake. Mimi nikawa na hadithi habari ya Nyafwiria, sijajua Biblia inamuita Lewalasan. Baadaye sasa nikaja kusikia wanasema machifu wa maeneo ya Wasafa kwamba yule alihama Busokelo Mwakaleli, ile nyoka. Sababu ile nyoka yeye ana uwezo wa kuleta mvua. Akikaa mahala inakuwa ni nchi yenye rutuba sana. Inakuwa na kijani kibichi. Na anakuja na baraka nyingi, neema nyingi. Haumi watu wala azuru watu. Sasa sijui hiyo utamueleza maana yake nini, nitakwambia baada wakati mwingine. Sasa wanasema alipotoka kule ndio alikwenda kujitupa katikati ya milima kule ya Uporoto. Alipoingia pale ndio likatoka lile ziwa kubwa la pili katika Afrika, inaitwa Ziwa Ngosi, ambayo ina ramani kama Afrika. Ukienda kule Ziwa Ngosi, milima ile ya Mlima Rungwe kule Mbeya. Kwa macho yangu mwaka 85 pale Malangali Mbaramaziwa, tulikuwa na camp pale Danida. Natoa maji Nyororo wilaya ya Mufindi, nasambaza wilaya ya Mufindi vijijini, Kitelewasi, Kinegembasi kule, Ukemele. Kwa hiyo mimi nilikuwa sehemu ya hao watu, nilikuwa nahubiri injili sawa maeneo ya Malangali kule kote mwaka 85. Lakini nilikuwa napata mkate wa kila siku, maana injili ile ilikuwa tupate mshahara, kwa nilikuwa nafanya kibarua Danida kupata mshahara. Kwa wakati napata mshahara, mimi nilipata upendeleo, nilikuwa napata shilingi 900 kwa mwezi. Zilikuwa nyingi. Maana nauli ya kwenda zilikuwa nyingi sana.
85. Sasa hapo jirani ya kempu ya Lenda palikuwa panasema pana maji mengi sana, maji mengi. Na wakazi wa pale miaka 81, 82 wanachimba, wanachota, wanavua samaki. Baadaye ukatokea upepo mkali wa kisulisuli. Sio ndoto, mtazamaji na msikilizaji. Yale maji yakasimama na kama upindi wa mvua. Pale mbana maziwa Malangali, njia panda kwenda Malangali. Yakaenda yakajitupa kwenye msitu wa Sawil. Yale maji yakahamia kule. Sasa miaka hii ya karibuni ya 2005 mimi nilisafiri kwenda Kongo kwenye milima ya Kapulo. Niliingilia Sumbawanga, nikavuka ziwa Tanganyika, tukaingia Moba. Wale watu wa uhamiaji wanajua pasipoti yangu mpaka leo ninayo ile. Tukaingia Moba, tukatoka pale, tukapita milima ya Pweto, Pepa, tukaenda Kapulo mpaka Pepa, tukatokea Kashikishi, tukaingia Selenje pale, tukatoka pale tukaingia Kapuniposhi, tukaingia Kitwe, Ndola, Kasumbalesa. Sasa nikiwa maeneo hayo usiku wa manane, hiyo nyafile hiyo kama nyoka, jitu dudu kubwa kama zaidi ya mlima ule, zaidi ya hiyo stadium ya Mkapa, akaja akanitokea. Na yule mdudu wanasema kule kwetu huwa anakaa na machifu. Akaja akanitokea. Nikashangaa. Sio nimelala, sio maono. Usiku saa 8. Kumbe ndio njia yake ile. Alipita mpaka kuna kucha mbele yangu hivi. Mamangu sasa ni marehemu, mamangu mzazi, nikamhadisia. Akasema usiwaambie watu, sio nasema. Sasa mimi hata nasema hapa leo kwa sababu sikuomba hayo vitu yanitokee. Ni vitu vinanitokea tu vyenyewe. Ndio maana hata Yesu huyu ambaye watu wanamhubiri, mimi sikuhubiriwa. Kama wenzangu wote walikuwa wachungaji, walihubiriwa, wakaokoka, wakaenda kanisani, walibwe na bonke, sio na Moses Kulola. Mimi hapana, mimi Yesu alinifuata mwenyewe. Nikiwa pale Iringa, kituo cha polisi, mwaka 83 mwezi wa 4. Nikiwa nimekaa kwenye vile vibambaza vile, ukuta huu mtu akatokea hapa. Akili kaniambia huyo ni Yesu. Yule mtu akasema, nimekuita unitumikie kuanzia leo, wewe ni mtumishi wangu, nenda unitumikie. Pale pale Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliyenishtaki wakanisamehe pale pale, nikatoka pale. Na tukio kama hilo likatokea miaka 33 baadaye, nilikwenda Iringa pale. Sasa askari polisi wale wa Iringa wakaniona, wakasema, mzee Upako. Sasa ndio, sasa nikamwambia uchungaji nilipatia hapa. Askari wakasema ni kweli hiki chumba hata jana tumeshindwa kuweka mahabusu, kina maajabu kweli kweli. Askari wa Iringa mjini wale, ile nguvu ambayo ilishuka mwaka 83 mwezi wa 4 waliiona askari wa Iringa mjini, polisi, sio ushuhuda wa kanisani wa Warokole, askari hawa wa jeshi la polisi. Dunia ina mengi, dunia ina mengi. Lakini katika yote hakuna aliye mkuu kama Mungu. Hakuna aliye mkuu kama Mungu. Hakuna. Na jina la Yesu Kristo lina uwezo kupita majina yote. Ndio. Sasa tunasema tarehe hiyo, tarehe nasema mengine yote ndahadisia tukikutana na kwa ana. Au ukija kule utasema mzee Upako hapo inakuwaje? Chifu, kwa nini unasema jambo hili? Hayo manyoka, hayo majini, kwa nini yalikutokea? Ule ni uwezo. Unajua tatizo la watu wengi wanashindwa kufahamu kwamba Asili ilianza kabla ya Biblia. Biblia iliikuta asili. Binadamu walikuwepo, walikuwa wanaishi kabla ya Biblia. Ila maisha yao wao ndio imekuwa Biblia. Ndio maana unasikia Ibrahim baba wa imani. Nature ndio ilimwambia haya masanamu sio Mungu. Nature ikamwambia haya masanamu sio Mungu. Akayavunja. Akaja babake Tera akamwambia kwani umevunja masanamu haya? Akasema hapana. Kaja Mungu mwingine kuliko hawa, akayavunja haya. Ndio Mungu akamwita Abraham, toka nchi hii Uru ya Kaldayo uende nchi nitakayokuonyesha. Ndio maana wakati wote usipuuze nature, asili. Wahubiri wengi wanasema ile asili kemea, kemea maroho ya asili. Mafundisho manyonge hayo. Si kemea maroho ya ukoo, roho za ukoo. Sasa ukoo ndio Biblia. Ukoo ndio Biblia. Tuko ukoo wa Daudi mwana wa Yese. Huwezi kupuuza ukoo. Afu kazani tu wewe una akili. Koo zimeandikwa. Huyu ni ukoo wa Daudi, huyu ni ukoo wa Yuda. Sasa inakuwaje koo za wazungu unazihalalisha, lakini koo za Waafrika na sasa zina miroho ya kulisi ya ukoo? Nani alikwambia? Sasa kwa mfano wewe, sababu sio kila ukoo una roho za umaskini. Na kimsingi umaskini sio ukoo. Umaskini wa mtu haupo kwenye ukoo wake, uko kwenye fikra zake. Hakuna uhusiano wote kati ya umaskini wako na ukoo wako. Kuna watu wangapi wametoka katika koo maskini hapa leo ni matajiri? Wangapi? Si wengi tu walikuwa kutoka katika koo maskini kabisa, tena ni matajiri na walipata utajiri bila kuombewa. Kwanza matajiri, watu ambao wanaombewa na kupata utajiri ni wachache kwa ambao wanatajirika huko. Na nakwambia tofauti ya fedha ya mtu ambaye anaenda kanisani kuombewa, ana fedha ya halali labda. Yule pengine ameiba, ameua, amedhulumu. Na sinarudia tena, hakuna uhusiano wote kati ya ukoo wako na umaskini wako. Kanuni inasema hivi ya Biblia: tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Kanuni ya pili, fanya kazi kwa bidii, utamuona Mungu. Vitu viwili: tafuta ufalme wa Mungu, fanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa, yote utazidishiwa. Narudia, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, fanya kazi kwa bidii na juhudi na maarifa, yote utazidishiwa. Hauwezi kutoa majibu swali jepesi kwa majibu, yani jibu zito swali jepesi. Wewe kwani maskini? Ah, kuna roho za asili za ukoo. Haya, tuingie kwa jina la Yesu, zile roho za asili, zile roho za ukoo zinanifuatia. Ukoo gani wewe? Ukoo gani? Ukoo gani? Tangu lini Myahudi akakataa ukoo wake? Yeye ni mwana wa Ibrahim, ni mwana wa Isaka, ni Daudi mwana wa Yese, koo zao. Sasa ndio ukoo wa Yesu. Unakataa ukoo wa kwenu, alafu mnakwenda mbali, mnazokemea makaburi. Makaburi ni mahali pa heshima, maandiko yanasema. Hawa ambao wametuletea dini za Kikristo wanaheshimu makaburi kuliko unafikiri wewe. Soma kitabu cha Nehemia. Nehemia anaulizwa na mfalme Artashasta, Nehemia, mbona una huzuni? Sasa nitaachaje kuwa na huzuni? Mahali anakaa makaburi ya baba zangu panakaa hali ya ukiwa. Nitaachaje kuwa na huzuni? Mahali anakaa makaburi ya baba zangu panakaa katika hali ya ukiwa. Watu wanaondoka hapa wanakwenda Israeli kwenda kuangalia makaburi ya Wayahudi. Alafu makaburi ya watakatifu wa Afrika yanaitwa mizimu. Marehemu wa Ulaya wanaitwa watakatifu.
Hatusemi makaburi mkaenda kuyaabudu. Makaburi si abudu. Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana aliyekufa hana jibu, hana tena kumbukumbu katika watu walio hai. Kuabudu makaburi ni dhambi. Mungu alikataa. Lakini tukienda tunapojenga makaburi na kuyaheshimu, tunaheshimu maisha ya baba zetu waliotangulia. Tunaenzi fikra zao na mawazo yao. Tunaenzi juhudi zao. Maana binadamu ameumba na kusahau. Anapoenda kuona kaburi la babake ndio anajua babangu alikuwa anakataa uongo. Unaambiwa watoto wako, babu yenu amelala hapa, alikuwa mkulima stadi wa matikiti. Babu yenu alilala hapa, alikuwa mfuga ng'ombe. Unaona ile shamba alikuwa la babu yenu lile. Ndio maana nafagia makaburi, natunza makaburi. Hatufagii na kuyatunza kwa maana ya kuyaabudu, hapana. Wa kuabudiwa ni moja tu, ni Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Lakini makaburi na tunayatunza kwa maana ya dira. Maana mtu hawezi kujua anakoenda kama hajui alikotoka. Mtu hawezi kujua anakoenda kama hajui historia yake. Historia ndio inamuelekeza mtu anaenda wapi na atafikaje. Historia. Hakuna kitu chenye nguvu katika maisha ya mtu, yako mengi, lakini miongoni mwa watu mambo muhimu katika maisha ya mtu ni historia. Historia utaipataje? Unaipata kwenye makaburi kule, kwamba hapa ndipo alilala mashujaa waliopigania uharibifu wa miti na mazingira, walilala hapa. Walikuwa wakulima, walikuwa wanakataa mtu asichukie majirani zake. Babu alilala hapa. Kama mimi na Antony Lusekelo, hapa ndio amelala Thomas Mwasandube. Amelala Mbeya, kanisa la Moravia na Isanga, mwimbaji stadi wa nyimbo Bonde la Busekelo. Hapa ndio amelala Mwasandube. Hapa ndipo amelala Mbenyange, babu yangu mzaa mama, naambia watu wangu. Mbenyange amelala hapa, Mwakatapa amelala hapa. Mfanyabiashara mkubwa anayejua kuzungumza. Mbenyange alikuwa na uhusiano mkubwa na Wakinga wa kule Makete na Wawanji, wanatoka Wawanji toka Makete wanamfuata Mbenyange Mwakatapa, amelala hapa. Afu leo mnasema kemea makaburi, kemea makaburi, yale makaburi, makaburi gani wewe? Hakuna uhusiano kati ya umaskini wako na makaburi. Lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya fikra zako, mawazo yako, muono wako wa maisha na umaskini wako. Umaskini wa Mtanzania wa Mwafrika hauko makaburini, uko kwenye akili yake. Ndio. Uko kwenye nidhamu ya kazi ya fedha kule, hana nidhamu ya fedha. Hana nidhamu ya kazi. Ndio shida ya Waafrika na Watanzania. Wewe unaona pita Dar es Salaam hapa asubuhi, ambapo watu wanaamka asubuhi kwenda kazini. Utafikiri sio wanakwenda wapi? Hakuna ambaye anakwenda haraka. Leo nilikuwa na hesabu leo Ijumaa, nimetoka Mbezi Beach asubuhi saa 12, nikawa naangalia Watanzania ambao wanakuwa kazini. Hamna, mpaka watu wa shule wanakwenda tu mikono iko hivi. Utafikiri wanakwenda wapi? Hakuna mwenye haraka. Nikashangaa kweli kweli. Sema hawa wataishia kulaumu serikali sijui nini hawa. Nani asijua Tanzania hawajali kazi? Tanzania kazi nzuri ambaye hana. Watanzania wote kazi nzuri ile ambaye hana. Apate kazi. Unashangaa anabadilika, anaizoea kazi ndani ya mwezi mmoja tu. Nenda pale Kenya. Nakwambia kweli. Tu hapa Nairobi leo asubuhi saa 11. Tazama Wakenya ambao wanachomoka asubuhi kwenda kazini. Vichwa viko juu na huko wanakimbia wanakimbia kwa kama watoto hivi. Njoo Dar es Salaam, tuko tufikia wagonjwa, tunajivuta tu. Tufikia wagonjwa. Nasema kweli kabisa. Nasema kweli kabisa. Umaskini wako wewe unanitazama hauko kwenye makaburi. Utakemea na ukemea. Kemea, nenda kwa mitume, kwa manabii, kemea miroho, vunja miroho ya ukoo, vunja miroho ya makaburi. Kaburi la mizimu yenu. Baba yangu mimi leo amekuwa mzimu. Baba yangu ambaye amenisomesha, mama yangu ambaye amenizaa, ameninyonyesha. Yaani kufa tu leo amegeuka amekuwa mzimu. Hautaki hata nikiweke mshumaa pale, kumbuka akili na hekima mamangu mzazi. Unanikataza. Siweki mshumaa kwa maana ya kuabudu. Naweka pale na enzi ile hekima ya mama. Kwa mama amelala hapa, mama mwenye hekima, mama mwenye busara amelala hapa. Mama yangu mimi Saloma, Katapa tupakisi. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kunipa Biblia kwamba Sekelo, chukua Biblia wewe unasoma Makataba Evangeli. Wao wanaita Evangeli. Wewe unasoma kitabu cha Maji White. Mamangu amenunulia mwaka 75. Cha Maji White, mwanzishi wa kanisa la Sabato, mama Marekani, kinaitwa Njia Salama. Nacho mpaka leo 75. Afu leo mamangu amekufa pale, unaniambia nikemee? Kemea miroho ile, kemea miroho ile. Wapi bwana? Mamangu alikuwa bam bam. Mamangu alikuwa na bidii ya kazi. Kama roho zinahama, ndapata za mamangu zihame. Maana mamangu alikuwa mchapakazi bwana. Ana bidii pale Iringa mjini mamangu mimi. Mama mwenye juhudi. Kulima. Alikuwa na mamangu anapika mikate usiku wa manane, anapika kule leo wakati kuna mabasi ya leo na kamata na leo makabisa ya zamani. Ndio. Ndio. Biblia inasema hao ni mafundisho manyonge. Ukitaka upone, simamia kanuni hii. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Afikisha nenda pale mbele, fanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa. Utauona ufalme wa Mungu. Yote utazidishiwa. Yote utazidishiwa. Hakuna uhusiano wowote kati ya tabu zako na shangazi. Kuna maneno utamkiwa na shangazi. Bwana, laana isiyo na sababu haimpigagi mtu, maandiko yanasema. Biblia inasema laana isiyo na sababu huwa haimpigi mtu. Hata shangazi akikulaani kwamba ulaaniwe, kama huna hatia, hakuna laana inayoweza kukupiga. Zaidi ya maandiko yanasema Kristo Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Laana zote Bwana Yesu alibeba msalabani miaka 2000 iliyopita. Tazama, walio ndani ya Kristo Yesu wamekuwa viumbe hai. Hakuna ulimi utamhesabu kuwa mkosa mtu wa Mungu. Hakuna ulimi utamshtaki mtu wa Mungu. Damu ya Kristo Yesu imetuokoa. Sasa si kuna laana ya shangazi. Shangazi alikulaani. Kuna maneno si utamkiwa na bibi. Bibi gani bwana wewe? Bibi gani? Tamke laana bibi si wako, antamkie laana mjukuu wake. Shangazi amtamkie laana mtoto wa kakake. Alafu na wewe kweli unaomba Mungu, unashinda kanisani, unaamini eti shangazi yangu mimi anaweza kunilani? Kivipi? Ubavu gani? Ana ubavu huo? Mimi na Mungu. Mimi na Yesu. Mimi na maombi. Hiyo inakuwa ni ramli chonganishi tu. Hawa wahubiri wengine kama ramli chonganishi. Kuna roho za shangazi zako unachonganisha tu ukoo watu wasielewane. Maana hata kama ni kweli, hiyo sio lugha nzuri ya kuambia watu leo nawaombea kuna roho ya shangazi yako. Unapanda chuki katika hiyo familia. Hata kama ni kweli, Biblia inasema unabii kazi yake ni kujenga, kutia moyo na kufariji. Sasa unasema kuna roho za shangazi yako, unajenga hiyo familia. Unajenga ukoo. Ni bibi yako ndio alisema hey, ingia kwenye maombi, roho za shangazi, roho za kina mabibi. Wewe acha injili nyonge kama hiyo. Na kwa sababu watu hawa ndio. Sasa tunasema ukitaka ufanikiwe, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kisha nenda kafanya kazi kwa bidii, maana imeandikwa kwa jasho utakula. Mungu alimwambia Adamu, utakula kwa jasho. Na kuna maandiko zaidi ya 100,000 katika Biblia yanahimiza kazi, juhudi, maarifa, vipawa na karama. Ndiyo. Ukifanya hivyo, basi wewe yote utazidishiwa. Katika afya imeandikwa, ndio, mche Bwana Mungu wako, itakuwa afya katika mifupa yako. Katika afya imeandikwa karama, kula ni karama. Utakuwa na afya nzuri, usingizie tu uchawi, uchawi. Pana, pengine maandiko yanasema adui wa kwanza wa mtu ni yeye mwenyewe. Ukitaka kuwa na afya nzuri, kula matunda. Wewe unajua mzee upako miaka mitatu minne iliyopita afya yangu ilikuwa mbaya, mpaka watu mkatabiria atakufa, wengine mkasema ana ukimwi, wengine mkasema ana kisukari. Nimeponaje? Sasa hivi nina afya mpaka ya ziada. Nimeponaje? Matunda tu. Maembe, papai, nanasi, matikiti na maombi. Nimepona na afya mpaka ya ziada. Ukitaka nikugawie sema. Kwa maana ya kuombea, kwa maana ya kushauri. Matunda.
Msisubiri mwambie siku na corona, dawa ya kinga ni vitamini C kwenye maembe, kwenye nini? Kwenye machungwa, si kwenye nini? Matunda, kula matunda yawe ni maisha yako, mfumo wako wa maisha. Matunda. Na matunda bahati nzuri hapa kwetu yako bei rahisi. Maembe, papai, nanasi, juisi. Ndio bwana. Nakula samaki. Ndio. Maandiko yanasema hivyo, kula ni karama. Zaidi ya yote, kwa kupigwa Kristo Yesu tumepona. Mungu anasema mkishika amri hizi na kuzitii, sintaweka magonjwa juu yenu ya Misri. Very easy. Rahisi tu. Kapita humu. Shika sheria za Bwana Mungu wako. Kula ni karama. Kwa kupigwa Kristo umepona. Mcha Bwana itakuwa afya. Na kule Biblia inanyumburua, unapataje afya kumcha Mungu? Inanyumburua Biblia. Kwa hiyo niseme nawatakia Jumamosi njema ya baraka. Wiki ijayo maombi yetu maalum yanaanza Alhamisi, na miongoni mwa maombi tutakayoomba mwaka huu, Mungu akutanishe na watu sahihi. Tutazama rohoni kumwomba Mungu ukutane na watu sahihi. Watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao mwaka hadi mwaka, kwa sababu miongoni mwa sababu za kushindwa kwao ni kukutana na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo nitakuombea, tutaomba pamoja mimi na wewe na wengine wote, watu sahihi. 2022, mwaka wa kasi mpya, ari mpya, kuelekea viwango vya juu zaidi kama tai. Tukutane na watu sahihi. Ndio, wasaidizi katika kazi zetu sahihi, watu sahihi. Watu sahihi. Nawatakia Jumamosi njema. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tukutane kesho Jumapili kwenye ibada kwa chief. Kesho ibada kama kawaida saa 4 asubuhi kesho. Na Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 3 tutaanza maombi maalum kwa kuombea hiyo kasi mpya, hali mpya, kwenda viwango vya juu zaidi kama tai, na kuweka wakfu mwaka 2022, lakini pia kukutana na watu sahihi. Watu sahihi. Watu sahihi. Niwatakie usiku mzuri. Na mwisho tuende kanisani kidogo hapo, watu wa studio watatuletea ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwaje. Ilikuwa ibada nzuri ya baraka iliyojaa shuhuda, shuhuda nzuri. Baada ya ujue mahali Mungu yupo ushuhuda ukosekane. Maandiko yanasema kila aliye na mwana akose shuhuda. Dada moja ambaye hatukutegemea akapata kazi Marekani kwa sababu ya maombi. Mambo mengine mengi tutasikia kwenye shuhuda katika jina la Yesu. Asante. Mungu akubariki. Jumamosi njema. Tukutane kesho kwenye ibada.
Haijawahi kutokea, haijawahi tokea. Baba la baba, hivi tunaelewana? Ni baba la mababa, baba yao. Huyu ni SMG kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo, Chief Mwantembe. Na huu ni mwaka wa kasi mpya, hali mpya, kuelekea viwango vya juu zaidi kama tai. Hii ni kauli ya mzee wa upako ya mwaka huu. Watashindana lakini hawatushinda. Mzee wa upako anakukaribisha Jumapili hii ya tarehe 30. Ni ibada kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi. Kumbuka, kukutana na watu ambao sio sahihi, wengi wameambulia maumivu. Mzee wa upako atakukutanisha na watu sahihi. Wewe mfanyabiashara ambaye kutwa nzima unaambulia mteja mmoja, lipo tumaini jipya. Njoo Jumapili hii kwa mzee wa upako, atakukutanisha na wateja sahihi, na wateja watamiminika kama mvua. Hata wewe mfanyakazi ambaye hujapandishwa cheo miaka na miaka, njoo kwa mzee wa upako. Ewe baba wa familia ambaye uchumi wako umeyumba mpaka unawaza kuikimbia familia, njoo kwa mzee wa upako Jumapili hii. Kupitia maombi yake utainuliwa kiuchumi. Una nyumba haiuziki au kiwanja hakiuziki miaka nenda miaka rudi, njoo kwa mzee wa upako. Kupitia maombi yake utapata mteja sahihi. Mzee wa upako mkoa Zaidi ya miaka 38, ni umri wa mtu mzima. Yeye ni muasisi wa huduma za maombezi na upako, mzee wa upako. Na ukisikia neno upako ni sawa na umemtaja mzee wa upako. Na kupitia mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani. Hakika huyu ni baba yao. Haya, usipange kukosa Jumapili hii ya mwisho wa mwezi tarehe 30. Maliza mwezi wa kwanza kwa kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Jinsi ya kufika ibadani kwa mzee wa upako ni gari moja tu. Unayetoka Tabata ni gari moja tu. Panda gari ya kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Unayetoka Kinyerezi ni gari moja tu. Panda gari la kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Na kutoka Mbezi Kibamba, Mbezi Malamba Mawili, Mbezi Louis, Mbezi Kimara ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Wewe wa Temeke ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, Gongo la Mboto, Vingunguti ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Nasemaje? Ni gari moja tu. Baada ya kushuka hapo Ubungo Riverside, utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba bure kabisa mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Hautochangishwa nauli. Usipange kukosa ibada hii kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwa mzee wa upako. Na huu ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hari mpya, kasi mpya, kama tai. Jumapili hii ya tarehe 30 kitaeleweka.
Asante baba mtumishi. Amen. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii na kuwa mzima na kusimama katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia namshukuru sana mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mchungaji wangu, baba yangu wa kiroho. Mungu ampe uzima, Mungu ampe uhai ili aweze kutuongoza vyema na milele. Amen. Ninaongelea kwamba nimepata nafasi katika shirika la wazee kutoka nchi ya Amerika.
Makofi, makofi kabisa. Kwa ufupi anakwenda kuishi Amerika, amepata kazi Marekani.
Ndio baba.
Si ndio bwana? Si ndio?
Ndio.
Baada ya maombi, sala, anaenda Amerika. Tarehe ngapi?
Tarehe 30.
Tarehe 30. Maana sisi ni mhubiri huyu anataka tuhubirie wewe, si mwalimu wake, si nini?
Amen.
Si ndio?
Tarehe 30 naondoka.
Mlikuwa ngapi mliomba kwenda huko? Mlichaguliwa mlikuwa ngapi?
Tulikuwa tuko wanafunzi 11, katika 11 nikachaguliwa mimi.
Peke yako.
Ndio.
Hii ndio visa, sio?
Ndio.
Haya, tuone visa. Tusianzie kupanda ndege. Umewahi kupanda gari?
Gari inapandaga ndio.
Aina gani gari?
Magari ninayopanda sana sana ni kama nikienda mkoani, lakini madaladala ya Dar es Salaam yanafahamika. Ndio.
Kwa hiyo sasa mara ya kwanza unapanda ndege. Kwa mara ya kwanza?
Ndio baba. Yesu baba.
Wacha bwana.
Mwaka jana nilichukua bahasha ya ukombozi hapa na mchungaji aliniita mbele hapa, nikajiona ni mwenye bahati. Kwanza nimejiona ni mwenye bahati kuja kusali kwa mzee wa upako kule alikonitoa, lakini sijawahi kuona mahali kwenye utukufu kama hapa. Nilivyochukua bahasha mwaka jana, nilichukua hapa na watu wote waliona na nilishuhudia. Mara ya kwanza nilichukua bahasha hapa, kilichotokea, yale niliyoandika yote yalitimia. Sasa kwa ujasiri kabisa, kwa leo nimechukua bahasha kwa 100% kabisa. Najua yale nitakao kwenda kuandika yawe mapya yawe ya zamani, lakini najua yatafanikiwa. Siri kubwa hapa ni kuamini tu. Naamini sana nguvu ya Chifu Mwantembe. Yaani namwamini sana kiasi kwamba sijui nikuelezeje kwamba tunayo lulu ambayo watu hawajui kwamba tuna lulu hapa. Leo Ni siku ingine tena tumepata bahati ya kuchukua bahasha. Mimi nina imani kabisa bahasha hizi zitaleta majibu chanya kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana 2021 nadhani bahasha zitoka, lakini kila bahasha ya ukombozi iliyotoka, tulivyokuwa tunaleta sadaka, vitu vingi vilikuwa vinatokea. Lakini mojawapo tu, baada ya kurudisha bahasha, kuna kipindi nilipata kazi nyingi ambazo sijawahi kuzipata. Mikoa mbalimbali simu zikawa zinapigwa. Kwa mwaka jana ulikuwa wa ushindi zaidi, na vitu vingine vingi kama masomo tumemaliza, vitu vingine vya kuongeza elimu kidogo na vitu vingine pia. Kwa hiyo kwa maombi ya mchungaji nadhani ndio maana kwenye uvuli huu tumebaki hivi.
Tanzania. Haya, karibu karibu.
Bwana kanisa, mimi nilitaka kuelezea ukuu wa maji. Chifu Mwantembe yamenitendea kazi kubwa sana mwaka jana. Nilikuja mwezi wa 10 na mama Kesi, ndo mama yangu, ni kwenye maombi ya tarehe 3. Nilikuwa nakaribia kwenda field Zanzibar. Sasa nilivyopangiwa ilikuwa ni hoteli ambayo ni 5 star, kwa maana ni chef nafanya mapishi. Nilivyopangiwa kwenye ile hoteli, mtu wa hali ya chini, kwa mfano mimi ninajifunza, huwezi kuonana na manager wa hoteli. Lakini nilikuwa nikinywa maji, kila ninachokiomba nafanikiwa. Mpaka GM akanambia inatakiwa ubaki.
Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Kwa ngoma, kwa zeze, kwa zomale. Makofi kwa Bwana.
Mpaka watu wakaanza kuniambia
Baada ya maji ya upako ukinywa, kumuona manager ilikuwa ni kazi.
ilikuwa ni
Hoteli gani?
hoteli inaitwa Darwin, iko Paje.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, 5 star.
Ni zile mnasema 5 star.
Ndio. Lakini pia kabla ya kwenda Zanzibar nilikunywa maji. Mimi kawaida yangu huwa nakunywa. Maana nasema nikisema tu kitu huyu mtu akafanya kama ninavyotaka. Kwa hiyo niliingia hoteli namba 1 kwanza hapa Tanzania. Nikasema nakunywa maji getini, nikifika huko ndani kila nitakachotaja kiwe imesikika kama baba anavyosema. Nilipoingia kwanza nilipokelewa na rafiki yangu, ndo alikuwa sekretari. Nilishangaa sana, lakini nikajua ni nguvu ya baba. Mpaka mama nikamhadisia akashangaa, hoteli fulani umeendaje?
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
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 Katika hoteli Deo.
Yako na jina lako. Haya. Koja Bwana Deo.
Kwa kweli napenda kuambia haya maji ni kiboko.
Alafu wewe unakiwa mchawi. Pale nimechukua maji ya kwanza ni kibali. Unaona wewe una nguvu. Maji yako mengi, yako ngoja, yako ya kibali, yako ya uponyaji, yako ya muujiza.
Amina baba.
Maana hapo unachoongea hapo wewe unaongea habari ya kibali. Sasa nimeshika maji pale kupo wewe ni kibali.
Amina.
Bwana Deo, haya shika maji ya Bwana Deo.
Amina. Haya maji ni kiboko.
Ah, nipe maji.
Nawaambia vijana, sisi kumwamini Mungu ni shughuli nzito sana. Lakini tangu nimeanza kuja na mama, mambo yake yananyoka na ya kwangu siwezi kuelezea.
Makofi kwa Bwana, kwa ngoma, kwa zomari.
Hapa nakaribia kusaini mkataba wa kazi ambao kwa kweli utakuwa ni mzuri sana.
Haya Bwana Deo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni mwalimu. Nilichukua bahasha ile ya ukombozi mwaka jana, nilichukua mara mbili. Mojawapo ya maombi niliyoandika ilikuwa ni kibali cha kuchaguliwa kwenda semina. Kulikuwa na semina mwisho wa mwaka. Nilipata nafasi ile ya kwenda semina. Lakini ni mwalimu wa Dar es Salaam Sekondari. Ndiyo. Lakini pia pale shuleni kwetu mimi ni mtaaluma. Mkuu wa shule alikuwa amenipa kulea kidato cha pili, ambao nao walikuwa wanafanya mtihani. Katika maombi yale niliandika kwamba ninaomba wale watoto waweze kufaulu wote. Lakini pia nikaomba katika somo ninalofundisha, mimi nafundisha geography, kwamba watoto waweze kufaulu kwa wingi. Namshukuru Mungu, alifeli mmoja tu kwenye somo langu. A zilikuwa nyingi, 80. Wachache wakapata B na C. Lakini pia wote wamefaulu kwenda kidato cha tatu.
Na la mwisho niliandika pia kwa ajili ya mtoto wangu, naye alikuwa kidato cha pili. Namshukuru Mungu naye amefaulu akapata division 1 ya point 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante baba mchungaji.
Yaani mwaka huu hapa watoto watu wengi wamepata division 1 1, wengine sio wako China huko wapi. Ni wengi mpaka nimeshangaa kweli kweli bwana.
Haijawahi kutokea, haijawahi tokea. Baba la baba, hivi tunaelewana? Ni baba la mababa, baba yao. Huyu ni SMG kifaru cha Yesu, Katapila, Jenerali wa Yesu Kristo, Chief Mwantembe. Na huu ni mwaka wa kasi mpya, hali mpya, kuelekea viwango vya juu zaidi kama tai. Hii ni kauli ya mzee wa upako ya mwaka huu. Watashindana lakini hawatoshinda. Mzee wa upako anakukaribisha Jumapili hii ya tarehe 30. Ni ibada kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi. Kumbuka, kukutana na watu ambao sio sahihi, wengi wameambulia maumivu. Mzee wa upako atakukutanisha na watu sahihi. Wewe mfanyabiashara ambaye kutwa nzima unaambulia mteja mmoja, lipo tumaini jipya. Njoo Jumapili hii kwa mzee wa upako, atakukutanisha na wateja sahihi, na wateja watamiminika kama mvua. Hata wewe mfanyakazi ambaye hujapandishwa cheo miaka na miaka, njoo kwa mzee wa upako. Ewe baba wa familia ambaye uchumi wako umeyumba mpaka unawaza kuikimbia familia, njoo kwa mzee wa upako Jumapili hii. Kupitia maombi yake utainuliwa kiuchumi. Una nyumba haiuziki au kiwanja hakiuziki miaka nenda miaka rudi, njoo kwa mzee wa upako. Kupitia maombi yake utapata mteja sahihi. Mzee wa upako mkongwe zaidi ya miaka 38, ni umri wa mtu mzima. Yeye ni muasisi wa huduma za maombezi na upako, mzee wa upako. Na ukisikia neno upako ni sawa na umemtaja mzee wa upako. Na kupitia mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani. Hakika huyu ni baba yao. Haya, usipange kukosa Jumapili hii ya mwisho wa mwezi tarehe 30. Maliza mwezi wa kwanza kwa kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Jinsi ya kufika ibadani kwa mzee wa upako ni gari moja tu. Unayetoka Tabata ni gari moja tu. Panda gari ya kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Unayetoka Kinyerezi ni gari moja tu. Panda gari la kwenda mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Na kutoka Mbezi Kibamba, Mbezi Malamba Mawili, Mbezi Louis, Mbezi Kimara ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Wewe wa Temeke ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, Gongo la Mboto, Vingunguti ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Nasemaje? Ni gari moja tu. Baada ya kushuka hapo Ubungo Riverside, utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba bure kabisa mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Hautochangishwa nauli. Usipange kukosa ibada hii kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwa mzee wa upako. Na huu ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hali mpya, kasi mpya kama tai. Jumapili hii ya tarehe 30 kitaeleweka.
Tuimbe kidogo mtazamaji kabla hujaondoka. Uongoze vipofu, wanyonge wape nguvu, wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe Roho inao na owa angu kao wanyonge wape nguvu, poza wa ugu wao. Asante. Na wiki hii tulikuwa na birthday, ilikuwa birthday ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata leo tulikuwa pale kwenye maombi, viongozi wa dini Millennium Tower kwa ajili ya kuombea taifa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa rais wetu. Tulikuwa viongozi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kuombea taifa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba kumuongezea miaka kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Happy birthday to you. Happy birthday. Tumwimbie wote rais wetu. Kila mmoja unayetazama TV, unayetazama kwenye, unasikia kwenye redio, tumwimbie rais wetu pamoja, hata kama hayupo, lakini tumwimbie kwa furaha. Tumefurahia kwamba rais wetu Mungu amuongezea miaka, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mheshimiwa Rais. Happy birthday to you. Twamshukuru Mungu kumwongezea miaka, kumwongezea miaka rais wetu. Twamshukuru Mungu, twamshukuru Mungu, twamshukuru Mungu, twamshukuru Mungu kumwongezea rais wetu miaka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mheshimiwa Rais. Happy birthday to you. Kwa hiyo Watanzania wote tumefurahi pamoja kama Mungu ameongezea miaka rais wetu na kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye halali apumziki akitumikia taifa lake na Watanzania kwa ujumla. Tuzidi kuombea taifa letu, tuzidi kuwa wamoja na Mungu atusaidie. Nawatakia usiku mwema. Bye bye. Mungu Yesu awabariki. Asante sana.